As much as before. Kama uko na mtu karibu, mwambie baba anaongea kuhusu kurejeshewa mara mbili. Mwambie tarajia mshahara wako kupanda kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie tarajia wewe unayelia kwa ajili ya watoto, mwambie tarajia mapacha kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie uliyenyang'anywa mali na mashamba, tarajia double portion kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mwambie mwingine, wewe uliyechekwa, mwambie Bwana anasema sasa na wewe utacheka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Amen.
Nakumbuka wakati ambapo mke wa Ibrahimu alikuwa akichekwa na mke mwenziwe mpaka akakasirika, akamwambia muondoe huyu hapa, maana ananichekelea kila wakati. Na ninajua ya kwamba wakati ambapo Bwana alimbariki, maandiko yanasema alipopewa ujumbe ya kwamba mwakani mwezi kama huu, tarehe kama hii, mashakaraba sayandarina mama Zaya, utakuwa na mwana kwa mikono yako. Maandiko inasema alicheka. Mwambie mwenzako kicheko kikupate katikati ya maadui. Mwambie kicheko kikupate katikati ya maadui. Haleluya.
Amen.
Roho ya kukataliwa ni kitu ambacho kinaweza kuwa cha kusukumwa ama kinaweza kuwa ni kitu cha kuzaliwa, kiko katika bloodline ya familia ambayo wamezaliwa ndani. Kuna familia ziko ambazo zinakuwa na rejection tu, zinakuwa na kukataliwa tu, wanapojaribu kufanya jambo halikubaliki na hakuna mtu anaona kama wamefanya jambo.
Amen.
Maana ni kitu kimetoka kwa familia, kimetoka kwa wazazi, kimetoka kwa kina babu.
Amen.
Na wengine rejection inakuja kwa sababu ya laana ambayo labda familia imebeba laana fulani, na hiyo laana inafanya mnakuwa na mipaka ya kukataliwa kufika kiwango fulani.
Amen.
Ziko hata familia mtoto kufika form 4 it is a miracle because kwao imekuwa kama rejection, hawawezi kufaulu. Na wakijaribu hata kuungana wachange, hakuna mtu anafika mahali.
Amen.
Na ziko familia pia ambazo mtu hatamaliza university, na ziko familia ambazo hata wakamaliza university wakapata master degree, kila kitu, diploma, lakini zitakuwa ni picha za ukuta tu. Hakuna mtu atakuwa na pesa, hakuna mtu atapata kazi.
Amen.
Lakini leo nimekuja nikuletee injili inayosema unatoka kwa hiyo rejection, unaenda kwa kukubalika kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokuwa hakiwezekani mchana wa leo kikawezekane kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokuwa hakiwezekani kwa hiyo jamii, kwa hiyo familia, kinawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Aya basha karama. Nasema mfuko wako hata kama hujawahi beba dollars, Mungu abadilishe, usibebe pesa za Kenya, bali mfuko wako uanze kubeba dollars in the mighty name of Jesus.
Jesus Christ.
Akaunti yako ianze kuhesabu dollars, not Kenyan money, in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Mungu akupatie ATM ya kubeba dollars in the mighty name of Jesus.
Hiyo barrier iliyoweka tunaiangusha kwa jina la Yesu. Hiyo mipaka iliyowekwa tunaiangusha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu kila mipaka ikaangushwe, kila mipaka ikaangushwe, kila mipaka.
Kwa jina la Yesu.
Ati katika hiyo jamii mtu akipanga kujenga nyumba nzuri, lazima yainuke mambo, lazima inuke vita, lazima inuke vita mpaka hiyo nyumba haimaliziki. Natangaza nikisema kwa jina la Yesu, hiyo picha uliyochora ya nyumba, sasa chora nyingine nzuri kuliko hiyo, sasa chora kubwa kuliko hiyo,
maana kile kinaenda kufanyika itakuwa ni mawimbi na mlipuko ndani ya kijiji cha kwenu. Raba yendere moseke ya ndarama. Bwana afanye jambo jipya.
Na yeye akisema ndiyo, hapana wa kupinga.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Waamuzi 11 kuanzia mstari wa kwanza. Waamuzi 11.
Kitabu cha Waamuzi mlango wa 11 kuanzia mstari wa kwanza. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yeftha. Mstari wa pili, mkewe huyo Gileadi akamzalia mwana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe umwana wa mwanamke mwingine. Tatu, ndipo Yeftha akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Nao watu Mbaradhuli walikwenda na kushirikiana na Yeftha katika uvamizi wake, wakatoka kwenda pamoja naye. Nne, ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Tano, ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yeftha katika ile nchi ya Tobu. Sita, wakamwambia Yeftha, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Saba, Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi nitarudia, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Kwa nini basi mnanijia hivi sasa wakati mkiwa katika taabu? Nane, wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uenende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi.
Haleluya. Na Bwana abariki andiko.
Amen.
Amen. Hapa tunazungumzia kijana anaitwa Yeftha. Tunazungumzia mwanaume anaitwa Yeftha. Maandiko yanasema kijana huyu alikuja na mamake, hakuzaliwa katika hiyo jamii. Na maandiko inasema vijana walimuinukia baada ya baba kufa, wakasema wewe ni mtoto wa mwanamke mwingine, ama wewe ni mtoto wa baba mwingine, maana wewe haujazaliwa hapa na hufai kuishi hapa.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Wakamreject, wakamuondoa, wakamkemea, wakamtoa. Na kijiji pia kikaungana na mtoto wa jamii hiyo na kusema ya kwamba hakika huyu si mtoto wa mahali hapa.
Amen. Yes.
Na Yeftha akachukua virako akaondoka akaenda zake.
Yes.
Lakini ashukuriwe Mungu wa mapenzi, lakini ashukuriwe Mungu wa baraka, lakini ashukuriwe Mungu wa neema.
Yes. Amen.
Yeye aliyekuchagua kati ya wengine katika jamii yenu ataenda kufanya jambo, watu wakisikia masikio yao yatawawasha.
Amen. Amen.
Huenda umekataliwa kama Yeftha, huenda kuna mtu anataka kukusikia, lakini ngojea pesa itakapoingia, kila mmoja atataka kuwa rafiki yako.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Huenda ukawa wewe si mzaliwa wa pale, huenda ukawa wewe si wa ukoo huo, lakini ngoja nikuambie, Bwana anaenda kufanya jambo katika hiyo jamii iliyokukataa, na kila mmoja atatamani kuwa rafiki yako.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Maandiko ikasema ya kwamba wakamfukuza na Yeftha akaondoka. Lakini kuna kitu kimoja Mungu alikuwa amempatia Yeftha ambacho wengine hawana.
Yes.
Alikuwa amempatia ujasiri wa kupigana, na akipigana vita alikuwa anashinda.
Amen. Yes.
Hakuna wakati alikuwa anashindwa. Na watu walipoona ya kwamba Yeftha amefukuzwa, wakajua jemadari wa vita ameondoka, wakaanza kuvamia nchi hiyo, wakiwanyang'anya mazao na kuwanyang'anya wanawake wao na kudhulumu hiyo nchi.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Lakini jambo lilifanyika la ajabu.
Yes.
Wazee walinyenyekea na pamoja na mandugu wa Yeftha wakamtafuta Yeftha kula alikoendea, wakamwambia Yeftha, tumekuja ili uende utusaidie vita.
Amen. Yes. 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 Amen. Yes.
Yeftha akawaambia, nyinyi wazee ndiyo mlisimama nikifukuzwa, nyinyi wazee ndiyo mlishuhudia, nyinyi wazee ndiyo mliongeza chumvi.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Leo hii mnanijia niende niwasaidie.
Yes.
Akasema hapana, siendi. Wakamwambia, sikia, ukienda ukitusaidia utakuwa kiongozi wetu.
Yes. Amen.
Mimi sitaki kujua vile watu wamekuchukua, mimi sitaki kujua vile watu wanakuwazia, lakini kile ninajua, anointing ikiwa ndani yako, kila mmoja atakubali uwe kiongozi wake.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Kila mmoja atakubali uendelee kuwaongoza.
Yes.
Chochote utakachogusa na mikono yako, Mungu akakinawirishe.
Amen.
Popote utaingia, roho ya rejection iondoke.
Kwa jina la Yesu.
Popote ulikataliwa, nasema sasa anza kukubalika.
Yes. Amen.
Popote ulifukuzwa, sasa anza kukaribishwa.
Yes. Amen.
Popote walikuonea, sasa uanze kupokea neema.
Yes.
Gusa mtu mwambie popote ulikataliwa, sasa unaenda kukubalika kwa jina la Yesu. Mwambie popote pesa zilipotelea, pesa zinaenda kupatikana kwa jina la Yesu. Haya, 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 haya. Hapo penye watu wanasema ukifungua biashara haifanyangi, utafungua na biashara itafanya.
Amen.
Hapo penye watu walisema hakuna kitu kizuri kinaonekana, ninatangaza kitu kizuri kitapatikana kwa jina la Yesu.
Maana wewe ufanyike Yeftha kwa jina la Yesu.
Patie mtu high five, mwambie toka kwa restoration njoo, toka kwa rejection njoo kwa restoration. Mwambie toka kwa kukataliwa njoo kwa kukubalika. Tukianza mahusiano hayachukui muda mrefu, yakifika hapa mbele mahusiano yanakufa.
Yes.
Ukianza chochote kufanya kinafika mahali kinakufa. Na ukiangalia kwa jamii, ndugu yako ilifanyika, dada yako alifanyika, yani kuna rejection, kuna rejection tu kwa familia.
Yes.
Ukiangalia kuna mtu aliyeletewa mahari, ukiangalia kuna mtu aliyeletea babako koti wala nguo wala blanketi.
Yes.
Ninatangaza nikisema wewe uwe record breaker kwa jamii yenu.
Kwa jina la Yesu.
Mungu akutumie uwe anointing.
Kwa jina la Yesu.
Mungu akutumie uwe mafuta katika hiyo jamii.
Yes.
Amen.
Gusa mtu mwambie utakubalika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Point number 2. Ayubu alipoteza kila kitu, lakini Mungu akarejesha mara mbili. Haleluya. Huenda nikawa naongea na mtu ambaye alikuwa na vitu na vikaisha, akabaki hana chochote. Wakati mwingine shetani akiwa ndani yako na akifanya roho ya rejection, anaweza fanya hata kama ulinunua vitu kwa nyumba vimejaa, ukapeleka kwa riani vyote, na ukatoka ukashuka kitandani ukakipeleka riani, na ukaanza kulala chini, hata mattress unaipeleka riani, unaanza kulalia matambara. Hiyo roho ya reverse haitafanyika tena kwa maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ya reverse haitafanyika tena kwa familia yako.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Hiyo roho ya reverse haitafanyika tena.
Oh.
Amen.
Hata ukinunua shamba lazima kesi ianze, na baadaye unapoteza shamba mpaka unaambiwa ya kwamba mashamba ya mjini hayanunuliwangi, usinunue mjini, wewe njoo tu ujenge nyumbani.
Yes. Yes.
Nataka nikuambie utanunua tena na hakuna mtu atakayekusa.
Amen.
Utanunua tena na hakuna mtu atakayekusa.
Oh.
Utanunua tena na hakuna mtu atakayekusa.
Yes.
Utanunua tena na hakuna mtu atakayekusa.
Hata Isaka alichimba visima vya baba yake, akachimba cha kwanza wakakombana, akachimba cha pili wakakombana, na hakuchoka kukichimbua, na akaenda akachimbua kingine cha tatu.
Yes.
Maandiko kasema na Bwana akamtokea akamwambia, mimi ni Mungu niliyekuwa na baba yako, sitakuacha wala sitakupungukia.
Yes. Amen. Amen.
Usiku wa leo roho akutokee.
Kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo roho akutokee.
Kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo roho akutokee.
Kwa jina la Yesu.
Mungu wa Ibrahimu akutokea kuambia, mimi ndiye niliyekuwa na Ibrahimu.
Na Isaka na Yakobo.
Amen. Yes.
Hata kama wachawi walikufunga, hiyo nyungu watapasua wenyewe. Hata kama wakanga walikufunga, hiyo ukanga watapasua wenyewe.
Amen. Yes. Oh.
Nikuambie, utapenya mwanangu, utapenya.
Oh.
Rababababababababa.
Kwa jina la Yesu.
Nasema utapenya.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema kwa Yesu yote yanawezekana.
Amen.
Kwa Yesu yote.
Yanawezekana.
Salimia mtu mwambie mauti si sehemu yako kwa wakati wa sasa. Mwambie waliowinda maisha yako Bwana anawinda maisha yao. Waliowinda watoto wako Mungu anawinda maisha yao. Waliowinda kazi yako Mungu anawinda maisha yao. Waliowinda wokovu wako Mungu anawinda maisha yao.
Chochote walichopanda kwako Bwana anaondoa. Maandiko ikasema pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa, tena litang'olewa na mizizi yake yote.
Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana. Oh, sioni mwingine Baba
wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
Kila wakati sioni mwingine hata niende bara. Oh.
Ila ni wewe Bwana uliye juu.
Mimi sioni
Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
Yesu wewe
Bwana wangu,
Yesu wewe
Bwana wangu,
Yesu wewe
Bwana wangu,
sikujua utatenda hivi,
Bwana wangu,
sikujua utanipendelea,
Bwana wangu,
sikujua utanikumbuka,
Bwana wangu,
Oh, Bwana wewe,
Bwana wangu,
oh, Yesu wewe,
Bwana wangu,
nasema Yesu wewe,
Bwana wangu.
Ni wewe umetenda, ni wewe, nikupe nini?
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe umenikumbuka, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe umenisamehe, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe tenda yote, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe,
Yesu, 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 unaweza, unaweza.
Ni wewe Bwana,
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 ni wewe Bwana, sema ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
sema ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, Ikale kale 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 kale.
ni wewe Bwana.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Kunitoa kwa kukataliwa. Mwambie Bwana asante kwa kunitoa kukataliwa, umenileta kwa kukubalika. Kuanzia leo sitakataliwa tena. Kuanzia leo sitakataliwa tena. Mimi nimekubalika kwa jina la Yesu. Mimi nimekubalika kwa jina la Yesu. Nimekubalika mbele ya Bwana. Nimekubalika madhabahuni mwa Bwana. Nimekubalika mbele ya watesi wangu. Nimekubalika mbele ya waumini wenzangu.
Ninakubalika, nimekubalika, nimekubalika, nimekubalika. Aliyesema uende mahali, ninasema kubalika mama, kubalika kwa jina la Yesu. Unakubalika kwa jina la Yesu, unakubalika.
Jina la Yesu Kristo, wewe ni mwema, wewe ni mwenye nguvu na uwezo na mamlaka. Nalinua jina lako Bwana, nalisifu jina lako Yesu. Wewe ni wa uwezo, wewe ni mwingi wa huruma. Ushukuriwe Bwana.
Bwana, Bwana, ni wewe tu.
Bwana, ni wewe tu.
Bwana,
Bwana, ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu.
Shika jirani mkono wako. Shika jirani mkono wako. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana.
Kila mmoja asimame sasa kwa jina la Yesu.
Bwana, Bwana, uliotenda ewe Bwana, uliotenda tenda leo.
Yakamasekendere mosaida.
Oh, uliotenda watu wako, uliotenda tenda leo. Yesu, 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 uliotenda kwa wagonjwa, uliotenda tenda tena. Yule jirani umemshika mkono, mwambie Bwana, ulivyotenda kwa watu wako, ulivyotenda tenda tena. Hakuna rejection kwa jirani, hakuna rejection kwa mke wangu, hakuna rejection kwa ndugu yangu, hakuna rejection kwa dada yangu. Kataa rejection ya kwao, kataa rejection ya kwao,
Kataa rejection ya kwao, kataa rejection ya kwao. Payamaseki rika ya daramasaida rika mama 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 mama. Ongea na Bwana, mwambie Bwana kuna rejection, ninakataa rejection, roho ya kukataliwa, roho ya pesa kutukataa, roho ya umasikini tunakemea, roho ya kukataliwa. Omba, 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 omba. Break, break, break that spirit. Break that spirit. Vunja hiyo roho. Vunja hiyo roho. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Moto unawaka. Moto unawaka. Ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo moto. Ndio huo moto, ndio hiyo. Pa, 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 pa.
Kila chochote kilichomrekesha nyuma, roho ya kukataliwa, tunaing'oa, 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 tunaing'oa. Moto, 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 moto. Hiyo kazi inakubalika, hiyo pesa inakubalika, hiyo pesa inakubalika. Tunaondoa hiyo kesi, hiyo kesi tunaondoa, hiyo vikwazo tunaondoa, hiyo laana tunaondoa, hiyo mikosi tunaondoa. Omba, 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 omba.
Shaka chakata karaka basa kayaba shataramakanta.
Yes, Lord. Payana maseke ya taramayata. Ba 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 ba. Kila roho ya rejection toka. Ba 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 ba. Ama kila rejection, roho ya kukataliwa bila sababu, roho ya kunyang'anywa bila sababu, roho ya kuonewa bila sababu. Ba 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 ba. Los. Come out. Moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Roho ya kunyang'anywa watoto usiku wa manane, roho ya kunyang'anya watoto usiku wa manane, ndoto ya kuzimu, ndoto ya baharini, ndoto ya mashaka, ndoto ya vilio, ndoto ya umasikini, ndoto ya kilio. Ninakamata, ninang'oa, ninavunja. Moto, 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 moto. Toweka, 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 toweka. Kila ndoto, ndoto ya vita, ndoto ya vita, ndoto ya mikosi, ndoto ya mapepo, ndoto ya laana. Moto, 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 moto. Natuma moto, achiliwa. Natuma moto, achiliwa. Natuma moto, achiliwa. Maroho za mababu, maroho za manyanya, maroho za maandi, roho za kiuchawi, roho za mauti, roho ya presha, roho ya TB, roho ya presha. Piga, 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 piga. Hiyo roho ya presha, hiyo roho ya presha. Kemea, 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 kemea.
Kemea. Robo manifest.
Piga, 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 piga. Kila roho ya kukataliwa, kila roho ya mababu, roho ya manyanya, roho ya maandi. Piga, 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 piga. Pepo la ujinga kwa watoto, pepo la kutotaka kusoma. Piga, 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 piga.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Funguliwa, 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 funguliwa. Funguliwa, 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 funguliwa. Funguliwa, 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 funguliwa.
Yararama sakayantarama.
Thank you, Lord.
Yoshia Namasiro.
Lion of Judah, Akumechena, Yeshua Hamashiach, Lion of Judah, Akumechena, Yeshua
Oh, Utafanya njia.
Yesu utafanya njia. Hata hili litapita, hata safari iwe ndefu, mwisho nitafika. Hata hili litapita, natangaza litapita. Hata giza likidumu, nitaona mwanga. Oh, sijui utakavyofanya, ninachojua utatenda. Oh, hata kwa mifupa mikavu unaweza,
Wakupa uzima,
wakupa uzima.
Sijui Bwana,
Sijui utakavyofanya,
ninachojua,
ninachojua
utatenda,
utatenda. Hata kwa mifupa mikavu una uwezo wa kupa uzima.
Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu.
Asante Yesu.
The new beginning is here.
Mwanzo mpya uko hapa.
The new beginning is here.
Mwanzo mpya uko hapa.
Yakasakayantarama.
Thank you, Lord.
The new beginning is here.
Mwanzo mpya uko hapa.
The new beginning is here.
Mwanzo mpya uko hapa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
God is going to use somebody.
Mungu anaenda kutumia mtu.
God is going to use somebody with the power of prophecy.
Mungu anaenda kutumia mtu katika nguvu za unabii.
With the power of prophecy.
Nguvu za unabii.
With the power of prayer.
Kwa nguvu za
The season is now. The season is now.
ya kwamba wakati ni sasa.
The season is now. The season is now.
Msimu ni sasa.
The season is now.
Wakati ni sasa.
The season is now.
Wakati ni sasa.
Raise your hands up.
Inua mikono yako juu.
Ya Santaraba Zintarakamoza Yarika Mazindata Yanta. Thank you, Lord. Oh, Jesus.
Oh Yesu.
Oh, Jesus.
Oh Yesu.
Oh, Jesus.
Oh Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you for this power.
Asante kwa nguvu hizi Bwana.
Thank you for your Holy Spirit.
Asante kwa Roho yako Mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Hata hili litapita, hata giza iwe mwanga, itafika mwanga. Hata hili litapita.
Natangaza litapita.
Without a mic, without a mic. Hata hili litapita. Eh. Oh. Oh. Maanisha, maanisha tu kwa moyo. Oh.
Unaweza uko hapo nasema, mchungaji, mimi nikiangalia kutoka nimetoka, nimekuwa mtu wa kukataliwa. Nimekuwa mtu wa kupitia kukataliwa tu kila mahali, nimekuwa mtu wa kukataliwa na kila ninachokifanya kinakuwa kitu cha kukataliwa. Nafasi ni yako kusonga mbele, nafasi ni yako kusonga mbele. Unasema mchungaji, hiyo roho ya kukataliwa iko kwetu, iko kwangu, iko kwa jamii yetu. Nimeiona kwa maisha yangu. Unaweza songa hapa. Nafasi ni yako, nafasi ni yako.
Na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Na kuabudu, Bwana wangu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai. Na kuinua, Bwana wangu, na kuinua, wewe ni chanzo cha uhai. Na kuinua, Bwana wangu, na kuinua, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, Yesu, haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, Bwana wangu, haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya, wewe ni chanzo cha haleluya, haleluya, wewe ni chanzo cha uhai. Haleluya, haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakupenda, nakupenda, wewe ni chanzo cha uhai. Haleluya, haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High. You are the Most Jehovah. You All other gods, we lay our crown and worship. Oh, be lifted above all other gods.
Oh, be lifted Above all other gods.
We lay
We lay our crowns and worship.
Oh, be lifted
Oh, be lifted
above all other gods. Say,
above all other gods.
We lay,
We lay our crowns and worship.
Oh, be lifted
Oh, be lifted Above all other gods.
above all other gods. We
We lay our crown and worship
Ni wewe usiye, oh, ni wewe Bwana
Ni wewe
usiyeshindwa na chochote Bwana,
usiyeshindwa.
Ni wewe Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Father. Inua mikono tumwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa neema yako. Mwambie Bwana asante. Asante kwa urekesho. Mwambie Bwana asante kwa urekesho. Mwambie Bwana asante kwa urekesho. I shall never remain the same from this time. I shall never remain the same. Hautawahi baki wa kawaida tena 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 tena, hautawahi baki wa kawaida tena. The new beginning is here. The first flight is yours. Mashakapayataraba. The power of speed is coming in your life. Mwambie Bwana asante. Uponyaji wa akili, uponyaji wa mwili, uponyaji wa uvimbe, uponyaji wa kizazi, uponyaji wa kifua, uponyaji wa kansa, uponyaji wa presha, uponyaji wa sukari, uponyaji, uponyaji, uponyaji. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Baba, tunakushukuru.
Yes.
Tumekuona, tumekusikia.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Umetukuka na sifa na utukufu zikurudie kwa yale umefanya na yale unaenda kufanya.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Yote tutakupa wewe sifa, maana ndiwe umefanya.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
And we shall remember the day of today for what you have done in our life.
Yes. Yes, Lord.
Hata mioyo ya kusamehe naiona ikiwa ndani ya watu.
Ndio Bwana.
Aliyekuja na pattern naona imeondoka.
Yes.
Aliyekuja na hasira nimeona imeondoka.
Yes.
Aliyekuwa amepanga, kuna mtu alikuwa amepanga kutoka kwa hiyo ndoa. I can feel it that the Spirit of the Lord has ministered that person.
Yes. Yes.
Hatatoka kwa ndoa tena, hiyo ndoa hataitoka tena.
Yes.
In the name of Jesus.
Name of Name of Jesus.
In the name of Jesus. Waliopangiwa kliniki na madaktari, upewe habari nzuri isiyokuwa ya kawaida kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio
Good health, good health, good health.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
We pray that God take our body and give us your body.
Yes. Yes.
Take our mind and give us your mind.
Yes.
Take our soul and give us your soul.
Yes, Jesus.
In the name of Jesus, the power of transformation is happening.
Yes. Yes.
The power of transformation is happening.
Yes.
As long as you leave this house, you will feel something different in the name of Jesus.
Yes. Yes.
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
In the name of the Father, the Son, and in the Holy Spirit. For those who believe, say amen.
Amen.
For those who believe, say amen and clap for Jesus.
Amen.
Mupigie Kristo makofi na vikelekele vya ajabu.